Naitwa Bernard Konga, ni mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Sisi kama NHIF tumekuja kushiriki michezo inayoshirikisha mashirika ya umma Tanzania nzima. Kwa hiyo na sisi tumejiunga na ni wadau wakubwa kwenye hilo shirikisho. Mmoja atajiuliza kwa nini tumekuja kwenye hii michezo. Sisi kama NHIF tunaamini sana katika michezo kama sehemu mojawapo ya kujenga afya. Kwa siku za hivi karibuni ukiona kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyo kuambukiza yanayotokana na health styles au living styles. Tunaishi maisha ambayo hatufanyi mazoezi, hatushiriki kwenye michezo. Kwa hiyo kwetu sisi tuna advocate sana swala la michezo kwa watumishi wetu, na ndio maana tumeleta timu ya NHIF kuja kushiriki. Lakini mbali ya hapo, kupitia shirikisho tunaona sasa taasisi nyingi za serikali zikishiriki kwenye michezo. Tunaamini mpaka timu inapokuja uwanjani imefanya mazoezi ya kutosha miezi miwili mitatu, inatosha sana kujenga afya ya mtu. Sasa hawa watumishi wote wanaocheza hapa ni wanachama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa hiyo sisi wao kucheza, kushiriki, kuwa active kwenye michezo inatuhakikishia kwamba watu hawa ni rahisi sana kupambana na magonjwa yasiyo kuambukiza, magonjwa ya moyo, figo, saratani na mengineyo. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana tukiona mashindano kama haya, na sisi tuko mstari wa mbele kushiriki na tutaenda kushiriki siku zijazo. Sasa sisi kama NHIF tunashiriki kwenye volleyball na netball kwa mwaka huu. Lakini mwaka ujao tutaongeza timu nyingine, football na basketball, sababu tunao wachezaji na tunao uwezo wa kucheza. Mimi binafsi naongea ndo mkurugenzi mkuu, lakini pia ni mwanamichezo. Jana nimecheza volleyball, kesho tena na game ya volleyball na ninacheza vizuri kabisa na inanisaidia sana katika sehemu moja hapo ya kupambana na magonjwa kama haya. Kwa nitoe wito kwa Watanzania wote, mbali ya taasisi za umma, Mtanzania yote shiriki kwenye michezo mbalimbali. Nchi hii ina michezo aina nyingi. Hata kama huwezi kucheza basi tembea, kimbia, ni sehemu ya michezo, ni sehemu ya mazoezi, itakusaidia wewe kwa ajili ya afya yako, uweze kupambana na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Lakini pili, nitoe hamasa kwa taasisi nyinginezo ambazo hazijashiriki kwa namna moja au nyingine. Tutumie fursa hii ya michezo kama hii, ni sehemu mojawapo pia kujuana, kufahamiana na kuimarisha mahusiano ya kitaasisi, ambao mwisho wa siku sisi sote chini ya serikali ya awamu ya 5 lengo letu ni kufahamiana na kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi wetu wote. Lakini tatu, nitoe wito kwa viongozi wenzangu, tuhamasishe michezo sehemu zetu za kazi, sababu michezo nayo inasaidia. Mtu akija michezoni ana relax, anapata mind yake inakuwa vizuri, baada ya hapo anaweza kushiriki vizuri katika shughuli za kila siku. Kwetu sisi bima afya, kila tunapoona kundi la watu ni fursa ya kuitumia. Kwa hiyo moja, kama hapa tunavyoshiriki, hawa watu wote wanaocheza hapa ni wanachama tayari. Kwa kikubwa tunaendelea kuwakumbusha umuhimu wa michezo na zaidi kuwakumbusha namna ambavyo mfuko umejiandaa kuwahudumia. Lakini wakati huo kuna watu wanakuja kushangilia, wanakuja kuangalia, ni wananchi wa Tanga ambao si wanachama wa NHIF. Kwa wale na sisi tunatumia fursa hii kuwaelimisha na kuambia umuhimu wa bima afya na kuwasisitiza wajiunge, kwa sababu ugonjwa unakuja bila taarifa. Sasa ukija una shamba lako la michungwa mahali fulani hapa Tanga, utajikuta unauza machungwa, unauza na shamba zima ili uweze kwenda kujitibia. Kwa hiyo kwa mchango kidogo ukiweza kuwa umetoa mapema, basi utakapoumwa, basi mfuko wa Taifa Bima Afya uko tayari kwa ajili ya kuhudumia. Wewe utaendelea na shughuli zako, hutauza mali zako, utaendelea na shughuli zako za kila siku, wakati huo mfuko unasimamia matibabu yako.